God. Praise God, church. We are the teens. We thank God for this far. It hasn't been easy. We thank Him very much. We have a song.
What a friend we have in Jesus. All our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. All because we do not carry everything to God in prayer. Have we trials and temptations? Is there trouble anywhere? We should never be discouraged. Take it to the Lord in prayer. Can we find a friend so faithful who will all our sorrows share? Jesus knows our every weakness. Take it to the Lord in prayer. Are we weak and heavy laden? Come and be the Lord of care. Precious Savior, still our refuge. Take it to the Lord in prayer. Do the friend despise forsake thee. Take it to the Lord in prayer. In His arms He'll take and shield thee. Though we find our soul is there. What a friend we have in Jesus. All our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. All because we do not carry everything to God in prayer.
Wapigie makofi. Wapigie makofi mazuri. Mimi najaribu kukimbizana na masaa na inanikimbiza mbio. Sijui presentation ni nyingi. Bwana atanisaidia. Bwana asifiwe. Kwaya.
Sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea nawe Bwana, u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea nawe pamoja, pamoja, pamoja na wewe katika safari yangu twatembea na niongoze safarini, mbele unichukue mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe.
Bwana Yesu wetu yu hai, ameshinda kifo, kaburi, yuko hai milele. Amina. Wapigie wanakwaya makofi. Wametuimbia wimbo mzuri wa wakati Yesu Kristo alipokufa msalabani na akafufuka kushinda mauti na kifo sababu yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Saa hii ni saa 5 kamili. Bwana asifiwe. Ni nyinyi ninakuja kwenyu niwaombe ruhusa, sababu sitaki tuwapotezee masaa yenu. Kuna presentation zimebaki, niwapee ama nisiwapee? Tuwapee ama tusiwapee? Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutakapopitisha wakati, sababu hii ni masaa ya mhubiri, anastahili asimame. Mtulie tu hivyo. Bwana asifiwe. Ndiposa nimewauliza ruhusa. Bwana asifiwe. Nafasi hii nataka kuipea Mama Shiro aweze kupresent. Karibu Mama Shiro. Pigie makofi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Kabla niwekewe hiyo wimbo ni dhabihu ya kutoa shukurani, na ninataka kutolea Mungu shukurani kwa vile amenitendea. Nakumbuka on Sunday kuna wakati nilisimama hapa nikiwaambia chenye napitia, nikiwaambia niko na shida, na nikaambiwa roho yangu ni kubwa, na nilikuwa ninaenda kliniki on 24. Bwana asifiwe. Ile kitu ninafurahia na ninasikia kushukuru Mungu ni wakati nilienda Kijabe, nikaenda kliniki, nikaambiwa, nikapigwa, daktari akaniona, akaniambia niende nipigwe picha ya roho, sababu hiyo nilikuwa nimepigwa ni x-ray. Wakati nilipigwa nikaambiwa sina shida ya roho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndio ninataka kuimba hiyo wimbo, ndio ninaongea kwa wale wasikii Kiswahili. Hiyo wimbo inaongea kuhusu shukurani, kutolea Mungu sababu ya hii mwili vile unaiona. Kwa hivyo ukiona hii mwili, ushukuru Mungu tu vile unaona. Wakati wale wagonjwa, sikupenda kulala hospitali.
Igongona rĩa ngatho.
Bwana asifiwe. Nilikuwa nataka kuimba hiyo wimbo niambie Mungu shukurani sababu mliniombea hapa, na hapa tu ndio ninataka pastor aniombee nitoe shukurani sababu nashukuru Mungu nimepona. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Kwa ushuhuda wa dada yetu, unapata ripoti kwa daktari ya kustua sana, si ni ukweli? Hiyo haikuwa habari mzuri kwa dada yetu, lakini Mungu kwa muujiza wake amepata habari njema ya kwamba ako sawa. Kama uko hapo pia, si ni imani tunajenga? Si ni imani tunajenga? Waamini Mungu, hata kama ripoti ulipata, kuna mambo umepata habari ukaambiwa haitakuwa na umeogopa, jua ya kwamba Mungu anatenda. In this sister kuna mambo mazuri inafanyika. Si ni baraka kwa mtumishi wa Mungu? Tushukuru pamoja. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa upendo huu na neema yako Baba mchana wa leo. Tumefika hapa watoto wako kusema ni asante kwa dada yetu, maana wakati alipata ujumbe na habari ya daktari kuhusu moyo wake, Baba, katika neema yako kuna rehema zako, umemhakikishia kwamba ako salama katika mwili wake. Baba, pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Umetenda Bwana kwa utukufu wako Bwana. Mtumishi wako anakupenda, anapenda kazi yako, anapenda ufalme wako Mungu, ukazidi kumtenda mema katika jina la Yesu. Kila kiungo cha mwili wake kutoka kichwani hata miguuni mwake Bwana, apate rehema na neema na msaada wa Mungu, awe katika uhuru Bwana katika mwili wake, maumivu yasimpate, chochote ambacho shetani angepanga kinyume naye hakitafaulu katika jina la Yesu. Namwombea baraka na neema yako mtumishi wako, akazidi kukuona Bwana na kuona uzuri wako, maana nakupenda Bwana, napenda hata huduma ya kazi yako, umuinue siku zote katika jina la Yesu. Tunakupa shukrani kwa upendo wako na vile habari njema imefika katika masikio ya dada yetu hata kwetu leo, kujua kwamba Mungu kweli unatayarisha mambo mema na unapangua hata mipango yote kinyume na sisi na kutufanya tuwe salama mikononi mwako. Abarikiwe mtumishi wako, ainuliwe siku zote mbele zako, azidi kupokea neema na msaada wako na afya rohoni mwake, afya mwilini mwake, akazidi kupokea neema hii, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru.